Mata furidha alhajj, ukitoka leo ingia katika mtandao iangalie mata furidha alhajj, ibada ya haji ilifaradhiwa siku gani? Utapata tarehe ya kwambia ibada ya haji ilifaradhiwa katika Uislamu mwaka wa 9. Mwaka wa ngapi? Wa 9 baada ya Bwana Mtume Muhammad kuhama. Sasa toka mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, Mtume Muhammad yuwa swali Eidul Adha, yuwafunga siku ya 9 ya Arafa, na yuwaswali siku ya 10 na yuwachinja, na hakuna watu katika kisimamo cha Arafa wala hakuna mtu aliye katika ibada ya haji. Yana mafungamano gani na haji? Mosi. Pili, kwa wanaotuambia kwamba tufunge tufuate watu wakiwa katika kisimamo cha Arafa kwa sababu ina mafungamano. Jamaa, hebu tusiwe wazuka shekhi. Ibada ya somo jamani yaanza saa ngapi? Sote tufunga ibada ya somo, tuanza saa ngapi kufunga? Tuanza baada ya alfajru sadiq. Alfajru sadiq ikiingia tuanza kufunga. Mwadhini wa kwanza ile tuladaku, mwadhini wa pili kuthibitisha kwamba alfajiri ya kweli imeingia, tuanza somo. Haya, kisimamo cha Arafa unataka kutuambia kwamba lazima tufunge na watu wa Arafa. Ibada ya Arafa yaanza saa ngapi? Yaanza baada ya jua kupinduka, yani baada ya watu wakishasalia dhuhuri ndio ibada kisimamo cha Arafa chaanza hapo. Sasa wewe iko wafunga kwa sababu watu wamesimama Arafa toka alfajiri, wewe umefunga, wamfungia nani? Kisha huyu Mungu jamani si dhalimu. Wa wasfuhu bidhalim istihala, Mungu kwa kuwa ni dhalim ni muhali. Mungu si dhalim shekh. Mungu alitaka hizi fadhila watu katika dunia mzima wazipate. Mungu si wa Waislamu wa sehemu fulani. Mungu ni wa Waislamu wa watu wote. Na Mungu ndiye aliyeumba hii dunia duara, al-ardhu kurriyat shikli. Mungu ndiye aliyeweka wakati wa sasa hivi sisi tuko katika mchana na wengine ndio jua laenda kuzama. Mungu ndiye aliyeweka wale jua laenda kuzama, sisi tuko katika mchana, wengine ndio jua lachomokeza kwa wao. Sasa wapi wapate Arafa na wengine wasipate? La, Mtume akaweka kipimo, nyinyi pale mlipo mkiuona mwezi wa Dhulhijja hisabuni tarehe mosi mpaka tarehe 10 mu swali Idi.